Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uko huru. Pale ni kwao Yanga.
Sawa, Mchome, una mechi na JKT Tanzania. Mechi ambayo mara mwisho na nyinyi hivi mkapata penalty kama nakumbuka. Na penalty yenyewe alitoa nani? Alitoa Kefa Kayombo. Mechi kama nakumbuka JKT Tanzania na Simba pale KMC wakiwa ugenini JKT Tanzania. Mechi ilikuwa ni kwa penalty 1-0 na goli hilo, penalty hiyo aliyotoa nani? Kefa Kayombo. Bado tena nataka kuongea mechi ijayo pia JKT Tanzania Simba wapo ugenini. Kule Meja.
CEO wa JKT ni nani?
CEO wa JKT ni Jemedari Saidi Kazumari.
Maana CEO si ndo mtendaji mkuu wa timu?
Yeah.
Eh? CEO si ndo mtendaji mkuu?
Yeah.
Kazumari. Simba anashinda.
Simba anashinda.
Kirahisi sana.
Acha mashala.
CEO wa JKT ni nani?
Bin Kazumari Jemedari Saidi.
Jemedari Saidi Kazumari, si ndo CEO? Simba anashinda.
Acha mashala.
Kirahisi sana, tunapata alama tatu pale. Yaani katika mechi ambayo kwenye orodha ya mapiganio tushaitoa ile.
Kabisa.
Haipo kabisa. Kwamba mechi tena ile mechi hata ukipeleka Simba Queens anashinda.
Lakini ujue ile mechi alipewa adhabu ni Kazumari, lakini mechi ya mwisho alipewa adhabu baadaye ile penalty kutokea.
CEO ni nani? Nisikilize.
Alimind, aliumia sana.
Sikiliza, CEO ni nani?
Jemedari Saidi.
Peleka Simba Queens pale wanashinda.
Acha mashala.
CEO ni nani?
Jemedari.
Si huyu huyu jemedari wa Crown. Si ndio huyu huyu?
Ndio wewe.
Peleka Simba Queens inashinda.
Inashinda. Hamna yule wale ujue sababu mechi ya mwisho Mchome alitolewa mpaka nje yule pale, alipewa adhabu pia sababu aliumia kufungwa.
Zile drama zile anaigiza isionekana na hatia. CEO nani?
Jemedari.
Isiendi Simba ya wanaume, ende Simba Queens. Matokeo yapo. CEO nani?
Jemedari.
Simba anashinda hiyo mechi.
Kwa sababu umehakikisha kabisa.
CEO nani?
Jemedari.
Simba tumeshinda.
Sawa.
Yaani katika mechi ambazo nadhani katika vile vipolo ambavyo hatujiandai tena, kuna uwezekano hata wachezaji wasiwe kambini leo mechi ya JKT. CEO nani?
Jemedari Saidi.
Tumeshinda.
Sawa, tuachane. Kuna Pamba Jiji sasa.
CEO nani?
Pamba Jiji.
Ah, sio jemedali. Angekuwa jemedali tungeshinda tena.
Wewe umekazania kule kwenye CEO.
CEO ya JKT. Ah.
Imfunge Simba.
Imfunge Simba, CEO ya JKT.
Haiwezekani.
Jemedali kashindwa kumtetea Aishi Manula.
Kweli.
Si yeye ndo anamsimamia.
Yes, ndio kama wakala wake.
Wakala wake sikashindwa kumtetea Aishi Manula. Sasa
Pamba vipi? Pamba.
Pamba ya huyu huyu. Ah, mechi ngumu.
Nchi ngumu.
Si Pamba ya Mwanza? Ah, mechi ngumu sana.
Haya, wenye uwanja wao sasa wametoa uwanja pale, wamehamisha sehemu nyingine, KMC.
Simba anashinda.
Simba anashinda. Mechi ngumu ya
KMC wametarget tu hela, so mechi.
mechi. Wametaka hela tu mashabiki.
Wametaka hela, mechi washaamini wameshinda. Mechi ambayo ina upinzani katika hivi vipolo labda ya Pamba.
Kwa sababu hapa wanacheza mechi nne bado tatu.
Ya
JKT, Pamba na KMC.
Pamba ndo ina ugumu.
Pamba. Sababu gani sasa?
Yaani JKT hata Simba waende nusu anashinda.
Hata kama wakiwa 8, 5 uwanjani.
8, 5, 8 wengi. Sisi yoje medali wanashinda.
Chome.
Simba, sikilize, ile mechi ya KMC golini Adake Mukwala.
Umeongea kwa msisitizo lakini. Ndio.
Hiyo yenyewe naielezea vizuri.
Hii ya JKT sasa.
Ya JKT golini Adake Mukwala.
Sawa, twende golini hapo.
Kiungo acheze Mzamiru.
Ndio.
Hapo tunapanga wachezaji watano.
Ndio.
Winga acheze Balua. Winga ingine acheze Balua Chasambi. Mbele asimame Chemaloni awe forward. Si watano wameenea?
Yeah.
CEO wa JKT Jemedari, Simba anashinda.
Kwa kikosi hicho.
Yaani wacheza wachezaji watano, Mzamiru wakati, golikipa awe Mukwala.
Mkwala.
Simba anashinda.
Na maana ofisi mechi anakuwa Mkwala pia. Ofisi mechi.
Si Jemedari yuko pale CEO anashinda. Yaani sikiza nikwambie, CEO kuwa Jemedari, hata angekuwa Yanga Simba angeshinda.
Sawa, sasa turudi nyuma. Turudi nyuma. Swali lingine bwana Mchome. Haya yote haya ambayo yanatokea, unadhani faida yake ni nini pengine?
Faida kwanza, nadhani kuna watu wanajisikia raha wakiona Yanga wanaumia moyo.
Kwa sababu naamini mafanikio ya Yanga yanawaumiza watu wengi kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kuna watu Yanga anavyoumizwa na timu zingine kudhurumiwa, wao wanajisikia raha, wanaona kama tumemkomoa Yanga. Lakini niwaambie hichi kinachoendelea hakomoki Yanga, tunajikomoa sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndo tunaandaa timu mbovu, sisi ndo tunaandaa kikosi kibovu, sisi ambao tunaitetea kwa haya mambo yanayoendelea ni sisi ambao tunajiandalia mazingira magumu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo Yanga hatumkomoi. Yanga kweli mashabiki wanaumizwa na hicho anachokifanya na haya maamuzi, lakini maumivu yao wanayamalizia uwanjani. Wakikamata mtu anamshenyenta 5-7, hasira zao zimepoa.
Na Simba nyewe hasira zenu
Si hasira zetu, ubaya ubwela.
baya bwela. Na ile neno baya bwela lili kweli lilipata lile.
Tunamaliza kwenye ubaya ubwela. Mimi sikiliza nikwambie kitu.
Ubaya ubaya.
Haya mambo yanatoka ndani. Haya mambo hayatoki nje. Haya mambo yanatoka ndani.
Okay, sawa. Na tumalize jambo la mwisho sasa. Tumalize jambo la mwisho. Dabi kwa upande nipe maelekezo kwamba Yanga B anaweza kacheza, lakini sasa kiutani wa jadi na kimaendeleo ya soka, wewe unaona nini labda kwenye dabi? Yanga akubali kurudisha timu uwanjani ama asimamie msimamo wake ili pengine pawe fundisho kwa timu zingine kugomea kuingiza timu uwanjani?
Yanga msimamo wao ni hawachezi. Na ukiangalia kilichopelekea hadi waseme hivyo kiko wazi, tushakizungumza sana. Yanga hawachezi, na narudia tena, ili Yanga wacheze inabidi awe bingwa before ligi kuisha. Yaani sionekane ile mechi ni ya kupambania ubingwa. Kwa sababu ya mechi za kuamua ubingwa, alafu refa akaweka ngumu kumeza kama kilichotokea jana. Faulo kwenu, penati nyie, kila kitu kadi nyekundu nyie. Yaani Diarra anapenda kulalamika apigwe umeme. Si unanielewa? Kwa hiyo Yanga wakishatangaza ubingwa, dabi ipo. Ila kama kuna mbeleko zitaendelea, Yanga ipo.
Kuna mbeleko zitaendelea.
Kwa maamuzi yao ndo atapelekea dabi iwepo au isiwepo. Lakini Yanga wao hawana shida.
Sema refa ndio huo ukawe wa nje labda.
Chama cha marefa, bodi ya ligi na TFF wenyewe ndo wataamua ligi iwepo isiwepo. Yeah.
Na je, ikitokea Yanga amegomea kabisa mechi, nadhani sheria zake zinafahamika kwamba kushuka madaraja sema mara kitu gani?
Sasa vuta picha, Yanga washakubali kushuka daraja. Na Yanga akishuka daraja, haki ya Mungu ligi inahamia championship.
Watu watakuwa fuatilizi.
Wasa utafuatilia nini? Championship watu wanafuatilia.
Watakuwa fuatilizi
Yanga hawachezi. Au wanaweza kaamua tunahama zetu ligi. Hatushuki daraja, tunahama.
sehemu nyingine labda.
Tunaenda nchi nyingine. Ligi na mia zake labda Kenya, Uganda. Kuwapokea Yanga ni faraja. Na ni nchi ambazo Yanga na mashabiki, Rwanda wapo.
Sasa uone unampoteza mtani wako wa jadi.
Na Yanga akihamia Kenya na mimi nahama nchi.
Utaona wewe.
Na mia zangu Kenya.
Sasa wewe wa Simba sasa utaona.
Nafuata burudani. Naifuata burudani Kenya. Yanga akienda Rwanda na mimi nahamia Rwanda. Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo unafuata burudani ya Yanga kidogo safari hii yaani imekushawishi sana.
Yaani Yanga inanikosha kaka. Yanga imesababisha hadi nyumbani naonekana shababi.
Unaonekana wewe sasa
Kidume, kwa sababu sina stress, damu ina flow vizuri, sina pressure. Sasa mwili wangu ukiwa na pressure si nitakufa.
ya kweli. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakufurahisha kupenda Yanga.
Kabisa, yani kinanivutia sana kumtazama. Hapa penyewe sina raha, sijamuona Yanga.
Sasa neno la mwisho kwa mashabiki zako wanaokufuatilia, wale ambao wanakusifia, kuna ambao wanakupondea, kuna ambao wanatamani wataka kukutana na wewe, kuonana na wewe. Neno la mwisho waambie, wape salamu zako.
Jamani, mnaonichukia muendelee kunichukia, mnaonipenda muendelee kunipenda. Kila mmoja abaki nafasi yake.
Nafasi yake.
Mnaonipenda mnipende, mnaonichukia muongeze. Ila kikubwa nachoshukuru, muendelee tu kunifollow. Endeleeni kunifollow.
Mtu anakutukana afu nakufollow.
Fresh matusi yamepungua kwenye page, mkuje mnifollow.
Follow afu kutukane.
Mnitukana, najisikia raha.
Hivyo kukata kile mtu kwa sababu kuna mwanzoni, lakini nilikuwa naona wengine wanawajibu wakutukana, unaambia bwana usifanye hivyo.
Sasa sishazoea.
Sasa hivi
Unajua ili nifanikiwe nahitaji watu wenye akili. Ili nifanikiwe zaidi nahitaji wajinga. Ili nifanikiwe nahitaji watu wenye akili ambao ni mashabiki za Yanga. Yaani ili MCHOME mimi nifanikiwe nahitaji watu wenye akili, mashabiki wa Yanga. Ili nifanikiwe zaidi nahitaji wajinga, mashabiki wa Simba.
Wale wajinga wale wanakuja kunitukana.
Anakutukana na kama vile.
Wale ndio nawataka zaidi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.